Bwana msikilizaji, nikukaribishe katika sehemu ya tatu, mzigo mtamu wa kuitwa Munir. Bwana, hii ni simulizi kutoka kwake Habiba Mara Moja. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Sasa nikukumbushe katika sehemu iliyopita ya simulizi tamu ya kuitwa Munir. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo huyu kijana Munir alikuwa ametoka kuoa yule mwanamke Yusra, alikuwa amemuoa. Lakini ilikuwa ni ndoa ya kimya kimya, ilikuwa ni ndoa ya siri. Na Munir hakutaka mtu yote ajue kama ameoa. Na Munir hakutaka hii ndoa ifahamike, ni kwa sababu sio mwanamke aliyempenda. Munir ana pisi yake ambayo anaipenda inaitwa Jemima. Lakini kibaya zaidi, Jemima hajakubalika kwa wazazi wa Munir. Jemima ni mtoto wa 2000. Jemima ambaye haoni hasara kuachia mwili wake wazi wazi. Hii kitu wazazi wake Munir hawakuipenda kabisa. Na ndipo Munir akaodheshwa mwanamke mwingine wa kuitwa Yusra. Sasa Munir kaoa. Aliporudi Dar es Salaam akijua ndoa ni ya siri, ghafla anapigiwa simu na mwanamke wake Jemima. Jemima anaanza kulia. Anamwambia, Munir, uliniaga unaondoka Dar, unaenda kikazi huko mkoani. Lakini Munir, kumbe umeenda kuoa. Munir anashangaa. Jemima kajuaje kama nimeenda kuoa? Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili. Bwana, karibu sana kwenye hii sehemu ya tatu ya hii simulizi tamu ya kuitwa Munir. Karibu. Wewe mwanamke, nakuomba unisikilize. Nakuomba unisikilize kwa umakini sana. Mimi nimekuoa wewe sio kama nakupenda. Na hilo unalijua kabisa ya kwamba hauko moyoni mwangu, bali nimetimiza tu matakwa ya wazazi wangu. Sasa nisikilize kwa makini. Humu ndani nimekuleta, lakini naomba humu ndani kila mtu awe na mipaka yake. Unachotakiwa kujua, mimi nina mwanamke wangu na tena nampenda tena sana. Sasa nataka iwe siri kwa chochote kitakachoendelea humu ndani, wazazi wangu wasijue. Sasa ole wako nikusikie unakwenda kumsimulia mama yangu yote yanayoendelea humu ndani. Nisikie chochote kinatoka ndani ya hii nyumba. Nakwambiaje Yusra? Hatutaelewana hata kidogo. Nadhani unanielewa. Ndio, nakuelewa. Alafu kisha mimi sitalala na wewe chumba kimoja. We hauna mvuto wewe wa kulala na mimi. Yaani wewe, mimi nilale na wewe? Wewe sio type yangu. Kwa mimi nitakuwa nalala chumbani kwangu na wewe utakuwa unalala humu chumbani kwako. Nadhani unanielewa. Ndio, nimekuelewa. Ila ukimwambia mama yangu kwamba humu ndani na kunyanyasa, ukimwambia mama yangu haya yote ninayokuambia, wallahi nakwambia mimi nitakuvunja Yusra. Yaani nitakuvunja, niko very serious. Ho ho. Kama ukitaka taraka yako hata sasa hivi nitakupa anytime. Ni wewe tu kuniambia ya kwamba unahitaji taraka. Wewe mimi sikupendi na unalijua hilo. Wewe vipi? Mwanamke gani uendi na fashion? Huo ni wadada wenzio wote wanaenda na fashion. Wewe unavaa mijuba mijuba, unaficha mpaka kucha mpaka mnyayo. Muone kwanza. Usiku mwema. Naam. Nilimwambia maneno hayo makali sana huyu mwanamke wa kuitwa Yusra. Na mara baada ya hapo nikaondoka humu chumbani. Nikatoka kwenye chumba cha Yusra na moja kwa moja nikaelekea chumbani kwangu. Nilipofika chumbani kwangu niliingia kuoga kwanza, maana nilikuwa nimechoka sana na safari. Nilipotoka kuoga nikachukua simu yangu nimpigie Jemima sasa niweze kuongea naye. Jemima ndo mpenzi wangu, Jemima ndo roho yangu, Jemima anatembea na pumzi yangu. Nikakuta Jemima yeye ndo alikuwa kanipigia. Nilikuta kulikuwa kuna missed call zake kama 4. Sasa ile nataka nimpigie, nikaona yeye tena ndo alikuwa ananipigia. Nikapokea ile simu. Mara baada ya kupokea nilishtuka. Nilishtuka mara baada ya kumsikia Jemima alikuwa analia sana. Jemima alikuwa analia kwa hasira, alikuwa analia kwa kwikwi. Nikamwambia, mama, vipi, mbona unalia mke wangu? Kuna shida gani Jemima? Kuna shida gani? Hebu niambie kipenzi changu. Hapo namuuliza Jemima kimahaba yote, nikijua huu si ndo utamu wangu, hii si ndo sukari yangu. Mimi kwa Jemima sijiwezi.
Yaani kama Kigoma basi ndo mwisho wa reli. Nikamwambia nini shida Jemima, mbona unalia? Hey. Pale pale Jemima akaanza kuniambia, we mwanaume, we mwanaume ni mnyama sana. Ni mnyama kumbe we Munir. Munir, wewe kweli ndo kunifanyia hivi mimi Munir? Nakuuliza we mwanaume. Nakuuliza we mwanaume. Sasa Jemima, mimi kwani nimefanya nini tena mchumba wangu? Nimefanya nini? Jemima, mimi kosa langu liko wapi? Mbona unanilaumu kutokupokea simu Jemima? Ndo unanisakazia ubaya. Munir, unaniongopea. Munir, unanidanganya, unaenda Singida kikazi Munir. Munir, kumbe unaenda kuoa. Munir, kwani wewe mwanaume unakuwa ni mnyama hivi? Ina maana hujui ni kiasi gani mimi nakupenda. Munir, umeniumiza. Kosa langu nini? Nimekaa na wewe na matumaini ya muda mrefu ya kwamba utakuja kunioa. Kumbe ni mwanaume wangu, nilikuwa nikiamini hivyo kwamba utanioa mimi. Kumbe sio kweli. Munir, tumedeti miaka mingapi mimi na wewe? Ulikuwa unaniambia tufanye siri Munir. Kumbe unaenda kuoa mwanamke mwingine. Munir, nilijua mimi ndo Salima wako. Munir, mimi nilijua mimi ndo kila kitu. Jemima, hebu nakuomba unisikilize. Tulia kwanza Jemima. Wewe ni nani kakwambia hizo habari? Nani kakwambia kwamba mimi nimeoa? Jemima, sio kweli. Mimi hapa mimi sijaoa. Na nakuomba unisikilize. Nisikilize mimi Jemima, usisikilize maneno ya watu. Ni kweli wewe ndo buju wangu, wewe ndo Zalima wangu, nisikilize. Nisikilize mama, nisikilize. Hakuna, mimi sijaoa na sina mwanamke mwingine yote zaidi yako Jemima. Muniru, unazungumzia maneno ya watu. Maneno gani? Maneno gani? Wakati mamako mzazi amewapost Instagram, wewe na huyo mke wako mbaya. Kweli Munir, mimi unanifananisha na mwanamke ulioenda kuoa? Munir, mimi unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi? Au unanionaje mimi Munir? Unanionaje? Kweli Munir, unakosa wanawake wa kuoa, unaenda kumuoa mwanamke kama yule. Aisee, kwanza ilibidi nikate ile simu. Hapo nikaingia kwenye Instagram faster, nikaingia Instagram. Bwana we, hey, sina kuta kweli mama kaniposti. Kaniposti mama, nimempakata Yusra. Si unajua zile picha za harusi, nimempakata hivi, nimemkumbatia. Mungu wangu. Yu. Alafu sasa ile caption mama alikuwa ameandika, hongera sana mwanangu kwa kutimiza nusu ya dini. Toba. Ni bora angekuwa ameposti mtu mwingine, ningemwambia Jemima ile ni AI, ile ni ChatGPT. Lakini sasa kaposti mamangu mzazi. Comment sasa za waja pale kwenye ile posti, hawa wanamkanyagia kinoma Jemima. Wengine mpaka wamemtagi Jemima, wanamcheka. Nikaona mama, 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 mbona bi mkubwa karibu. Hii nyie, nilichanganyikiwa. Nikampigia simu mama hapo hapo. Mama akapokea. Alipopokea mama tena alinipokea kwa shangwe, akaniambia, vipi kijana wangu? Mimi nilidhani utakuwa unafurahia ndoa yako muda huu mwanangu. Ndo ghafla naona nipigia tena simu, haya kuna lipi? Nikamwambia mama, kwa nini umeniposti? Mama, kwa nini umeniposti mimi nimeoa? Kwa nini mama?
Sasa we si mwanangu, kwani mimi kukuposti kuna shida gani? Eh? Si nimekuposti we na mke wako ama nimekuposti we na mchepuko? Kwani we hujaoa ama? Yaani unachonizuia mimi nisiposti nini? Nikamwambia mama mimi sijataka ndoa yangu iwe public mama. Sijataka ndoa yangu kila mtu ajue. Sikutaka kila mtu ajue nimeoa mama. Sasa issue za kupostiana huko kwenye mitandao mama zinakujaje lakini? Mama, why unafanya hivyo? Hivi unadhani wewe mimi sikuelewi eh? Kwa hiyo wewe unataka hii ndoa iwe ya siri kwa sababu uendeleze huo umalaya wako, si manake? Sasa hivi ndo nakuelewa. Mwanzo sikukuelewa ulivyosema hutaki sherehe iwe ina watu wengi, unataka ndoa ya kimya kimya. Sasa hivi sasa ndo nakuelewa. Kumbe ulitaka kufanya siri eh? Ili yule malaya wako Jemima yule asijue kwamba wewe umeoa, si ndio? Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe ukijiua, jiue. Lakini sisi ndo tunajua ya kwamba Yusra ndo mke wako. Yaani wewe unataka kujifanya huna mke ili uendelee kutembea na yule kahaba wako Jemima yule, si ndio? Sasa ndo nimekukomesha mpumbavu mkubwa wewe. Na nimeshawaposti wewe na mke wako. Na kila mtu kaona hilo. Na dunia nzima imeona. Ishatambua kwamba wewe ni mume wa mtu umeoa. Mshenzi kweli wewe. Na nikisikia unaendelea na huyo kahaba wako Jemima, namfuata na namfuta kazi kabisa kwenye kampuni yetu. Yaani kwanza hapo nilikata simu kwa hasira mno. I say. Wakati niko nawaza, Jemima akanitumia message. Ile message ya Jemima ilikuwa inasema, okay, Munir, umeamua kunidhalilisha, asante. Ila Munir, mimi na wewe it's over. He? Nye. Jemima anaongea nini huyu? Jemima anataka kuniua mimi huyu mwanamke, si manake? Yaani kwamba mimi na yeye basi, how, kivipi, which, where? Ah, hapana. Sio kweli. Kwa vile ninavyompenda Jemima, leo hii ananitumia message kwamba mimi na yeye it's over. Kwa maana mimi nakuwa ex. Ah, hapana. Msikilizaji, huwezi kuamini, haraka haraka nikanyanyuka, nilivaa haraka haraka, nikachukua funguo za gari, nikatoka nje haraka haraka. Nilipofika nje, nikamwambia mlinzi wangu, sikiliza, fungua geti, fungua geti, fungua geti. Na kweli mlinzi alifungua. Maana niliona huyu kujibizana kwenye message Jemima sitoweza. Ni bora nikamface face to face ili tuweze kuelewana. Pale mlinzi akafungua geti. Mi haraka sana nikatoa ndinga kwa spidi kubwa mno. Mpaka kwa Jemima. Nikaingiza pale gari shwa ndani ya fence. Nikashuka pale, nikaanza kugonga mlango. Gonga kwa nguvu kweli kweli ngingi. Huwezi amini, Jemima aligoma kabisa kunifungulia mlango. Nikampigia sana. Nilibembeleza sana kwa kutuma message nyingi ya kwamba nifungulie mlango tuongee ili tuelewane, ila Jemima hakutaka kunielewa kabisa kabisa, wala hakutaka kufungua ule mlango. Nilijikuta kidume nimekaa pale nje kwenye ule mlango. Nikawa ninangoja, huenda sasa labda Jemima ana hasira sana, ila hasira zake zitapoa mara tu baada ya muda mfupi. I say, nilimbembeleza sana aufungue mlango Jemima, lakini wapi, hakufungua. Na mimi nikajikuta pale pale mlangoni nimelala mpaka asubuhi. Maskini ya Mungu, toka nizaliwe kwenye maisha yangu sijawahi lala nje, lakini nililala pale mlangoni mpaka asubuhi. Kuja kushtuka hivi asubuhi, mlango pale ndo unafunguliwa. Jemima akatoka, alikuwa amevaa vizuri na nikajua Jemima anaenda kazini. Ilibidi nimshike mkono, nikamwambia Jemima, naomba twende ndani tukayaongee, tafadhali nakuomba mama. Tukishaelewana mimi nitakuruhusu wewe uende kazini, tafadhali nakuomba kipenzi, nakuomba nisikilize mama Jemima, nisikilize. Jemima akaniambia tuongee nini Munir? Hebu niambie Munir, unataka tuongee nini? Munir, wewe ni mume wa mtu sasa. Haukutakiwa kabisa kuwa hapa Munir. Nakuomba ondoke, sihitaji matatizo na wewe. Ushakuwa mume wa mtu na kuheshimu kama mume wa mtu Munir. Achana na mimi.
Mimi nimeshatukanwa huko mitandaoni. Mitandao yote. Story ni mimi. Hii yote Munir ni kwa ajili ya upumbavu wako. Munir, mimi nasemwa na kila mtu huko mitandaoni. Nachekwa mno huko mitandaoni. Kelly Mastori huko ananizungumzia. Juma Lokole huko ananizungumzia. Mpaka issue ya Diva ile sasa imekufa, nazungumziwa mimi. Nadhalilika mimi kwa ajili yako. Bado mama yako ananiandikia vijumbe, ananiandikia vijembe mno kunihusu mimi. Sikufichi Munir, siwezi kuwa na wewe tena. Nakuomba uniache. Niachie mkono wangu na nakuomba uondoke. Na please Munir, naomba ubaki na mkeo. Jemima, Jemima, hebu niambie chochote unachokitaka na mimi nitafanya. Anything you want mama, nitafanya. Nitafanya. Ila so uniache. Nisikilize Jemima, mimi nitakufa. Mimi nitakufa Jemima. Hivi huelewi ya kwamba hiyo ndoa imekuwaje kwaje? Basi nikueleze uelewe kwamba ndoa imekuwaje kwaje. Nikueleze imekuwaje mimi mpaka nimefunga ndoa. Jemima, mimi ile ndoa nimelazimishwa. Nimelazimishwa. Ni wazee baba na mama, lakini si mimi. Wallahi mimi nakwambia sio mimi, mimi sio maamuzi yangu. Wazazi ndo wamenilazimisha nimuoe yule mwanamke. Hivi kweli Jemima ukiniangalia mimi naendana na yule mwanamke? Naendana naye? Siendani naye Jemima. Wazazi wangu, wazazi ndo wamenilazimisha nimuoe yule mwanamke. Lakini please mamangu, nakuomba unielewe Jemima, unaelewa jinsi gani vile ninavyokupenda. Mimi yule simpendi. Yule mwanamke mimi hata kidogo simuhitaji. Na yule mwanamke anajua kabisa kwamba mimi simpendi, anajua. Na mimi nakwambia ukweli Jemima, sijawahi kumdinya. Serious. Yaani kwenye tendo hilo hatujawahi. Hatujawahi. Sijadinya mimi, sijui chochote kuhusu yeye hata siku moja. Na yote hii Jemima mimi nafanya kwa sababu nakupenda wewe Jemima. Mimi hapa mwenzio, hii chololo yangu inakuelewa wewe tu, lakini si mwanamke mwingine. Nakuomba unisamehe Jemima. Naomba sana kipenzi changu, kumbuka, kumbuka Jemima, ni kwa jinsi gani mimi nakupenda wewe. Mimi leo nalilia penzi kwa ajili yako aisee. Nitakufa Jemima, mimi nakuhitaji. Nakupenda mno sana sana mama Jemima, nakuomba. Nakuomba. Nilimbembeleza sana Jemima, lakini hakutaka hata kunisikiliza. Na ndio kwanza Jemima alinisukuma, akanipushi. Ye huyu akawa anaondoka zake. We, sikukubali, nikamkimbilia, nikamdaka mkono. Mkono wangu akauputa. Akanisukuma tena. Haraka akaingia kwenye gari yake Jemima. Shwa! Akaondoka. Niliumia sana msikilizaji, sana. Sikuondoka pale nyumbani kwa Jemima, nilibaki pale pale kibarazani kwake kwa Jemima. Nilikuwa namsubiri. Nilikuwa namsubiri kama atarudi mapema niongee naye. Kusema ule kweli nilikuwa sijielewi kuhusu Jemima. Yaani nilisema siondoki mpaka mimi na Jemima tukae sawa, tuyamalize. Sijui niwaeleze vipi msikilizaji mpate kunielewa. Ni jinsi gani nampenda Jemima, jinsi gani namuelewa huyu mwanamke, na niliumia sana kwa sababu yake. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Sasa nilikuwa nimekaa pale kibarazani nje kwa Jemima. Mzee wangu, yani babangu mzazi, alikuwa ananipigia sana simu na sikutaka kabisa kupokea simu yake kwa sababu wao ndo wanafanya haya leo. Mwanamke wangu ambaye mimi nampenda mwisho wa siku hanitaki, ni kwa sababu yao wao wazazi wangu. Hawataki kunielewa. Wananiweka kwenye situation ngumu kweli kweli kwa kunilazimisha kumwoa mwanamke mwingine. Ebo, afu mwanamke mwenyewe ni house girl. Yusra alikuwa ni house girl tu pale nyumbani kwetu. Yusra anavaa manguo ya ajabu ajabu, akitinga ushungi kuanzia huku kichwani mpaka vidole vya unyayo, huoni sehemu yake ya mwili yoyote. Mwanamke gani sasa wa kuoa? Mwanamke Jemima akivaa skin tight, kipedo, kitopu, mwili unavutia, mwili unafanya mwana, mwili unawaka. Leo hii wazazi wangu wanaenda kuniozesha vitu vya hovyo kabisa. I say, nilikaa pale nje kwa Jemima, nilikaa nikawa nawaza. Nikawa sipokei simu ya mtu yoyote yule. Nilipigiwa sana simu, ila hata kuangalia hiyo simu sikutaka kabisa.
Sikutaka kuangalia nani alikuwa ananipigia sana. Akili yangu muda huo, msikilizaji, ilikuwa imeshavurugiwa, ilishavurugika. Akili yangu ilikuwa inamtaka Jemima tu peke yake. Jemima. Mpaka usiku ukanikuta niko pale na mbu zikawa zinaning'ata vibaya mno, ila sikujali kuhusu hilo. Mapenzi upofu. Nilitulia pale mpaka majira ya saa 4 za usiku ndio nikaona gari ya Jemima ilikuwa inaingia ndani ya fence. Nikaona huyo Jemima akaenda kupaki gari na kisha alishuka sasa. Jemima aliponiona akaniambia, "Wewe unangoja nini? Nenda kwa mke wako. Ondoka kwangu Munir. Yaani nini kinachokufanya wewe uendelee kuning'ang'ania? Wewe mume wa mtu, si umeshaoa? Yaani ningekuwa mimi kwako ni wa umuhimu na wa thamani, ungenioa mimi Munir, na sio kile kituko chako. Hebu nyanyuka bwana, uende bwana wewe." Jemima. Jemima, kwani unataka kuniua, si ndio? Jemima, utaniua please, nakuomba, nakuomba tuongee mke wangu, nakuomba. Nakupenda sana Jemima, na mimi bila wewe sio kitu kabisa Jemima. Nakuomba. Nakuomba tuongee please, kipenzi changu, nakuomba tuyamalize haya. Jemima. Nimekuambia sihitaji. Ni kwa nini unanisumbua? Sikupendi, sikutaki. Yaani unaniforce? Wewe ni mume wa mtu. Si umeamua kuoa na mamako kaposti, alafu kanitagi. Yaani inachoonekana ni kwamba mamako alipanga kunikomesha mimi, si ndio? Muniri, toka kwangu. Toka kwangu mshamba mmoja wewe bwana wewe. Ese, ni kweli Jemima hakutaka kunielewa na alinisukuma kabisa na kisha akaingia ndani kwake akafunga na mlango. Nikaona okay, sio kesi. Nikajua hapa mchumba wangu Jemima ana hasira sana. Ngoja niende nyumbani na kesho nitaongea na mwanangu Rosh, rafiki yangu yule Rosh. Nilipanga kwamba nije naye huku kwa Jemima. Rosh nilipanga aje niombe msamaha kwa mpenzi wangu Jemima. Basi hapo mimi ndo nikajikokota sasa, nikaingia ndani ya gari yangu, nikaanza kuidrive sasa gari. Kuelekea wapi? Nyumbani kwangu sasa. Mdogo mdogo, kwa sababu nilikuwa na mawazo mno. Basi nilifika kwangu, lakini nilikuwa nina hasira kweli kweli. Mihasira ya kukataliwa. Yaani nilikuwa nina hasira vibaya mno. Nikaingia mpaka ndani kwangu. Nilipoingia ndani kwangu, kwanza nilimkuta Yusra amekaa sebuleni. Yusra alikuwa anaangalia TV na alikuwa amevaa yale manguo yake makubwa yale kama kawaida yake. Yaani mabaibui makubwa makubwa, juba kubwa kubwa, yaani hivyo. Mimi mpaka kwanza nikawa namshangaa. Yaani how? Yaani mtu uko peke yako ndani, unavaa manguo kama haya. Manguo ya nini sasa? Okay, kama kujistiri. Hii too much sasa. Yaani hadi ukiwa ndani uko mwenyewe unavaa majuba. Haya, mimi hata sikumjali. Kwanza yeye mwenyewe Yusra alivyoniona akanisogelea. Akaniambia, "Asalamu alaykum mume wangu." I said, nilimkata jicho. Nilitamani kama ni mfumwani, nitoke nimkamate dudi nipige. Yeye ndo sababu ya mimi kukataliwa na kipenzi changu Jemima. Utamu wangu Jemima, sukari yangu Jemima. Alafu anakuja kule mefiko fyoko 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 fyoko. Wewe mshenzi nini? Asalamu alaykum mume wangu. Mume wake kwio. Unajua nilimwangalia afu nikamind, yani nilimkata jicho alafu nikamkaushia, yani sikuitikia kwanza ile salamu yake wala nini. Alafu nikajifanya kama vile sijamsikia. Nikajifanya kama vile sijamuona. Nikapitiliza moja kwa moja chumbani kwangu. Aso siri, nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa msikilizaji. Yaani ni sawa sawa na wewe shabiki wa Ankojay Simulizi. Itokee mpenzi wako anakuacha kwa sababu unamsikiliza sana Ankojay Simulizi. Haya, huyo huyo Ankojay Simulizi naye haleti simulizi. Yaani hapo ndo utachanganyikiwa mara mbili.
Stress za kuachwa kisa Ankojay Simulizi na Ankojay Simulizi mwenyewe aleti simulizi. Ndicho kilichonikuta mimi. Mimi nampenda sana Jemima. Nikiwa niko chumbani, nilikuwa naona moja ikai mbili haishikiki. Niliwaza sana nifanye nini. Nikavuta simu haraka sana nikampigia mwanangu Roshi rafiki yangu. Nikamwambia, "Se Roshi." Kwanza nilipopiga tu Roshi akapokea chap. Tena Roshi akaniuliza, "Oya, mbona usiku mwanangu?" Mimi nikajua kuna shemeji mwanangu umetoka kuoa unajilia vyako mwanangu. Wewe si bibi harusi wewe bwana, vipi babu? Maliza kwanza hii wiki, maliza kwanza saba mwanangu, ndio tupigane simu za usiku. Nikamwambia acha ufala basi, kausha mwanangu. Wewe mwenyewe unaelewa mimi nimemuoa mwanamke simpendi, anaanzaje kula saba na yeye? Nisikilize Roshi, nimekupigia mambo mengine kabisa. Hebu achana kuzungumzia na huyo mpumbavu bwana. Unaanza kuropoka mambo mengine ya hovyo. Wewe unaongea nini Roshi? Hapo nikamind Roshi, afu Roshi akawa anacheka. Ah, basi poa mwanangu, niambie. Nikamsikiliza mwanangu, mimi siko sawa. Roshi kwa sababu mchongo mzima anaujua, akaniambia Munir, mimi nakuelewa mwanangu, nakuelewa. Kuna muda tunafanya maamuzi kwa ajili ya watu wengine, na sio muda wote tunafanya maamuzi kwa ajili yetu. Na mimi niliona mama yako kamposti Yusra jana Instagram, na nahisi unanipigia hii simu, Jemima ameona ile post, na hii sio ndio issue inayokusumbua mwanangu. Nikamwambia umo umo mkaka, umo umo. Sielewi nafanyaje kaka, sielewi, nimevurugwa. Nimemwomba sana msamaha Jemima toka jana mpaka leo. Jemima amegoma kunisamehe, hataki hata kunisikiliza. Nisikilize mwanangu Roshi, tafadhali nakuomba, naomba unisaidie hili jambo. Roshi nakuomba sana nisaidie ndugu yangu. Wasikia Munir mwanangu, unajua Jemima yule anakupenda sana, sijui unalijua hilo. Lakini pia Jemima ana hasira sana kaka, ana hasira yule dogo. Na ndio maana imekuwa hivyo. Sasa sikiliza, wewe ulivyomwona unaonaje? Kuna kusamewa? Nikasema hata sielewi ndugu yangu, sielewi. Ila tu wewe elewa, Roshi, unajua jinsi gani nampenda yule Jemima. Unajua naumia, yani mimi mwenyewe naumia. Sasa Munir, hebu take your time brother. Sikiliza. Relax kwanza. Ukaongea na Jemima, hebu ukamwelezee. Sawa? We, mimi nimekupigia simu uende kanisaidie, mimi nimeshindwa. Ili mimi tena nichukue time niende nikamwelezee nini ndugu yangu? Wewe ndo unatakiwa uende Roshi. Nenda kamwelezee hii situation ambayo mimi naipitia. Na umwambie kabisa hii ndoa mimi sikuitaka, nimelazimishwa. Alafu na umwambie hii ndoa mimi naipa miezi hiyo mitatu tu, natoa taraka ndugu yangu. Nenda kamwelezee kila kitu. Mimi sasa hivi hapa nilipo sina cha kumweleza Jemima. Wewe ndo kunisaidia ndugu yangu. Yaani maamuzi yangu nayavika kwako. Nenda kamueleze please, nakuomba Roshi, nakuomba. Kamuelezee Jemima anielewe. Anielewe nampenda yeye. Sasa Munir, mimi nakuelewa kaka. Mimi kesho asubuhi na mapema mimi nitaenda kwa Jemima. Sawa? Nitaenda kwa Jemima, then mimi nitakupitia. Ila tu Munir, kuwa na amani mshikaji wangu. Haya mambo ya kawaida na yataisha haya mwanangu. Nikamwambia poa mwanangu, fanya hivyo. I say, nilipomaliza kuongea na rafiki yangu Roshi, nikakata ile simu. Nikaingia bafuni kuoga kwanza, na nilipotoka nikavaa track zangu, nikatulia kwanza kitandani. Lakini msikilizaji, nilikuwa nina mawazo. Nilikuwa na mawazo kweli kweli. Lakini ghafla mzee wangu akanipigia simu. Nikapokea. Nikamsalimia pale baba, na baba akaitikia, na kisha baba akaniambia, kijana wangu, leo ulikuwa uko wapi? Maana nimekupigia sana. Nimempigia mpaka mke wako, kaniambia leo umetoka mapema. Na umetoka, mke wako akasema ulikuja kazini. Na kazini hujafika. Sijakuona kazini leo. Sasa naomba uniambie mwanangu, hili imekuwaje kuwaje? Baba, nakusikiliza. Baba, nakuomba kwanza uniache, mimi nafuatilia biashara zangu binafsi. Na ndio maana sikuweza kufika hata kazini huko.
Sawa, hakuna shida. Vipi lakini unaendeleaje kijana wangu? Nipo sawa. Vipi mke wako unamwonaje unaje? Unaona mi babako nimekuchagulia mwanamke mzuri, si unaona? Kuna diki. Yaani kama vile nitamani nimtukane, ila sasa ndo babangu sasa. Yaani ananiuliza swala mimi namuonaje unaje mwanamke ambaye simpendi, yaani namuonaje unaje? How? Baba, ngoja kwanza nikale kwanza, alafu mimi nitakupigia tutaongea. Kijana wangu, hiyo ndo raha ya ndoa sasa. Hiyo ndo raha ya kuoa sasa mwanangu. Na kila kitu unaandaliwa na mke wako. Unakuwa kama mtoto mdogo. Si unaona sasa hivi unaenda kula kwa raha zako chakula alichopika mke wako. Da. Hapo sikutaka maneno mengi tena. Nikakata ile simu ya baba. Nikaona kabla kama ananizingua, nikakata ile simu. Nikiwa niko pale mlangoni mwangu, mlango wangu ule uligongwa na nikajua tu lazima atakuwa Yusra. Maana mimi sikuwa na mfanyakazi hapa ndani kwangu. Na kwa sasa humu ndani tunaishi wawili tu, yani mimi na Yusra. Basi nikatoka nje kumsikiliza. He, kweli bwana alikuwa ni yeye. Alinitibua kwa hasira mno. Nikamfokea na nikamuuliza, wewe unataka nini wewe? Kahaba mkubwa, unataka nini? Mme wangu, nimeshaandaa chakula. Naomba tukale kwa pamoja. Wewe mshenzi nini wewe? Kwanza koma kuniita mimi mume wako. Naona hii mara ya tatu, mara ya pili mfululizo ananiita mimi mmeo. Mimi mume wako kuanzia lini? Mimi mmeo wewe? Hivyo we ukijitazama hivyo unaweza ukawa na mwanaume kama mimi? Wewe mpumbavu nini? Mjinga mkubwa wewe. Alafu nani alikwambia kwamba mimi nina shida ya chakula chako? Nani alikwambia? Kwa unatengeneza chakula chako ili uniweke limbwata, eh? Ni nasi yani unipende. Nani kasema? Nakuuliza wewe, nani kasema mimi nina shida ya chakula chako? Wewe unataka kuniroga eh? Kama ulivyowaroga wazazi wangu eh? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja mwanamke. Nikwambie tu kwamba kwangu umechina. Mjinga mmoja wewe. Hebu toka bwana hapa. Sije nikakubatua na makofi sasa hivi. Lione kwanza. Mijuba tu kama ishuka. Toka bana. Ah. Aisee. Kweli huyu bidada Yusra akaondoka haraka. Maana nilishajua kwamba alishajua nimemind na nilikuwa nimechafukwa nyongo. Nikarudi chumbani nina stress vibaya mno. Yaani usiku sijui saa 6. Eti ananiita mi chakula. Nikale, ananiitia chakula. Huyu mweu nini? Nikajilaza kwanza kitandani kwangu nikaanza kumtumia message nyingi sana Jemima. Bado nilikuwa najaribu kumweleza situation yangu na anisamee kwa yale ambayo nimemkosea. Tuendelee na mapenzi yetu kama mwanzo. Kwa nikampigia sana tu. Ila nilikuwa nimeshaelewa. Nilikuwa nimechezea block. Jemima kaniblock. Nilijaribu kumwangalia mitandaoni nikakuta kote Jemima kaniblock, na sio siri, niliumia kwa hili. Ila sikuwa na jinsi. Basi nililala pale, lakini nilikuwa ni mnyonge sana msikilizaji. Yaani nilikuwa mnyonge mno. Na asubuhi na mapema nilijikaza nikajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini sasa. Maana sikuwa na jinsi, na rafiki yangu Rosha alishaniambia kwamba leo mapema sana ataenda kuongea na Jemima juu ya masuala yetu. Basi kweli mimi nikatoka chumbani kwangu. Ila nafika sebleni namkuta Yusra kama vile alikuwa ananingoja yani. Aliponiona akaniambia, za asubuhi mme wangu, umeamkaje? Nikamwambia wewe mimi jana usiku nimekwambia nini? Nani mmeo? Wewe jana nimekupiga au nikulambe makofi ndio uelewe kwamba mimi sio mme wako. Kwa nimekwambia jana usiku, leo umesahau. Nakuuliza mjinga, ina maana kwamba leo umesahau? Nimekwambia hivi, mimi sio mumeo. Hiyo ni lugha ya Kiswahili. Kwa Kiingereza, I'm not your husband. Kwa Kichina, xiuhia suhoa. Kwa Kispaniola, desparito, sifiri kiro. Sijui unanielewa? Kifaransa maana yake ni kwamba bonjour, shikitika, huri. Yani hapo namaanisha kwamba sikutaki mimi sio mumeo. Na kwa Kihindi wanasema kuchi kuchi hotae shuhai. Sijui unanielewa? Mimi sio mjinga. Yusra, mimi sio mumeo. Yani hili narudia kila siku, usiniite mumeo, sitaki, we sikupendi. Nikwambiaje unielewe? Nitakuwasha makofi next time. Lakini Mimi nishakuandalia chai kwa ajili yako kipenzi. Naomba uje tupate chai kwanza ndo uelekee kazini. Ah! Nyie binti kiziwi au? Anaongea nini sasa? Ah! Hapo nikaipitia zangu sebuleni shwa shwa kazini. Nikaona nitapiga mtoto watu afu niue. Nyie kuna watu ving'ang'a nyie. Nyie mnasema Zuchu king'ang'a kwa Diamond. Nyinyi Yusra king'ang'a kwangu mimi. Nilifika kazini nina stress sana. Hata kazi sikufanya, yani kama vile ambavyo inatakiwa nifanye. Nilikuwa na stress mno. Basi nikafanya pale kazi zangu kivivu sana, nilikuwa nimechoka mno. Mpaka saa 6 hivi majira ya mchana, rafiki yangu Roshi ndo akaingia sasa ofisini kwangu. Nikamkaribisha pale. Nikamwambia Roshi, nakuomba uniambie ndugu yangu, ulienda kwa Jemima kwa ajili ya kuzungumza naye? Ya kaka, nilienda bwana. Nilienda kule kwa shemeji Jemima, ila bwana kaka, oe hii shujaa mwanangu. Yaani Jemima ana hasira tena sana, na Jemima hataki kusikia lolote kuhusu wewe kaka. Na anasema mamako kamtafuta, kampiga sana mikwara juu ya wewe kuwa na yeye. So Jemima alichoniambia nije nikwambie, anaomba distance kidogo, anaomba umbali, usimsumbue. Nikasema poa mwanangu, hakuna shida, mimi nitajua nafanyaje. Fresh mwanangu. Kweli rafiki yangu Roshi wala hakukaa sana, akaniaga pale akasepa zake. Mimi nikatulia zangu kwanza kazini, afu akili ilikuwa inawaza, aisee ndo nimesha dablagana tayari. Nikashangaa muda huo huo Roshi tena ananipigia simu wakati katoka hapa ofisini. Nikapokea simu yake. Roshi akaniambia, kaka, unaona sasa alichopost yule Jemima? Si angesema tu kama hakutaki, angesema tu kama na mwanaume wake. Hi? Nikamwambia Roshi, Jemima kaposti nini kwani? Kaka, nenda kwenye Instagram yake mwanangu, huko ndo utakuta. Nikamwambia nisikilize, nisikilize Roshi, nisikilize. Mimi Jemima kaniblock ndugu yangu, siwezi kuona. We bwana wewe sikiliza, we ingia bwana. Yaani kama vile kapanga kukurusha roho, we utaona, chukua hata simu ya mtu mwingine ingia. Nikamwambia okay, poa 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 poa. Kweli nikazima pale simu ya sekretari wangu, nikaingia. Nikakuta kweli bwana, Jemima kaposti. Kaposti yeye yuko da, alikuwa yuko na Gmax katika pozi la mahaba vibaya mno. Sasa huyu Gmax mimi namjua, ni msanii mkubwa tu wa muziki, ila muziki wa hip hop. Da, sasa nilimind kinoma. Nikachukua simu yangu muda huo nikampigia Jemima. Akapokea. Nikakuta kumbe amenitoa block. Nikajua okay, basi itakuwa ameniunblock kote ili nione hivi vitu vyake anavyovipost. Nikasema hello. Hey, hello bwana harusi mtarajiwa, bwana harusi mtarajiwa, sijui bwana harusi mume wa mtu, unataka nini? Nikamwambia Jemima, umeposti nini Jemima? Ina maana wewe ndio ulikuwa unatoka na huyo Gmax. Ina maana ulikuwa unanicheat mimi toka kitambo, sio maana yake? Babu we, hebu niache bwana we. Nyie kwenu sawa nitaki. Kwa hiyo ulitaka mimi nikung'ang'anie wewe? Sikiliza nikwambie kitu kimoja MUNIR. Mimi ni mwanamke mzuri. Nikiachwa muda huu, baada ya lisaa hilo, tena lisaa nusu saa. Yaani nikishaachwa tu hapo hapo na kwa nishapata mwanaume mwingine upo. Naomba uelewe hilo. Mimi ni mwanamke mzuri, na shepu, kifuani saa 6, sijui unanielewa. Nyuma huku nimejazia, sio kama wewe mwanamke wako upo. Mtoto mweupe naita navutia, why nisiwe na mwanaume mwingine? Mimi naweza nikawa na mwanaume yote yule mwenye pesa katika hii dunia upo. Wanaume mimi ndo anang'ang'ana. Usinione kama nilikuwa na wewe ukajua kabisa eti kwamba oh, mimi siwezi kuwa na mwanaume mwingine. Kwa taarifa yako ndo iko hivyo.
I say, nilimmind. Alafu na wivu pia ulinikaba koo. Nikamwambia Jemima, Jemima, I swear to God, nitakuonesha wewe mwana. Yaani nitakuonesha. Wewe ni wangu tu Jemima. Wewe ni wangu tu. Jemima, unaelewa? Issue nyingine wala hazihusiani na mapenzi yetu kabisa. Subiri sasa, subiri. Hapo nilipokata simu, haraka sana nikampigia jamaa mmoja hivi anaitwa Sarungi. Na Sarungi akapokea simu yangu, nikamwambia sikiliza Sarungi. Akasema hey boss, nakusikiliza. Nasubiri oda yako boss. Nikamwambia sikiliza Sarungi. Nipe location. Nipe location kwa sasa. Huyu msanii Gmax nampata wapi? Ah, usijali bosi, nakutumia sasa hivi. Nikamwambia okay, poa. Niandalie na silaha yangu. Nimeiacha nyumbani. Ah, bosi, kwa nini tena? Mbona unaonekana kama vile una hasira bosi? Unataka umkatishe mtu ama ni vipi? Nikamwambia Sarungi, fata oda zangu. Mimi ni nani? Wewe ni bosi. Basi sio unaanza kuniuliza maswali. Nimekwambia nipe location ya huyu msanii anaitwa Gmax, niandalie na bastola yangu, nakuja. Sawa mkuu, mimi nafuata oda yako. Nikamwambia ukifanya hivyo. Msikilizaji, mimi mara nyingi huwa natembeaga na silaha yangu. Lakini hii siku sikuwa nimetembea nayo. Na ndio maana niliomba Sarungi aniandalie. Basi mimi muda huo nikatoka, nikaenda katika gari, nikawa nasubiri majibu ya nani? Ya Sarungi sasa. Nikiwa nimetulia pale, Sarungi alinitumia location chap tu kwa haraka. Nikaona mshikaji yuko Bahari Beach, yani huyo Gmax huyo location inasoma yuko Bahari Beach. Mpaka nyumba aliyopo nikawa nimetumiwa pale. Nikaona okay, hakuna noma. Nikatulia pale na baada ya muda Sarungi akafika. Akaingia ndani ya gari, wala hakuleta story nyingi, akanipatia ile silaha yangu, kisha akashuka kwenye gari. Mimi nikaitoa gari chapu, nikaanza sasa kuelekea huko huko Bahari Beach huko alipokuwa huyo msanii huyo Gmax. Nikaendesha gari mpaka Bahari Beach. Nikafika sasa. Aisee, nilivyofika Bahari Beach, nikapiga honi pale. Piga honi kwenye ile nyumba. Wakatoka walinzi hao wawili. Wale walinzi wakaisogelea gari yangu. Mimi nikashusha pale kioo cha gari shwa. Wale walinzi walivyoniona wakasema, ah, mkuu karibu. Si wananijua? Mimi ni mtu mzito, mtoto wa tajiri, kwa hiyo wananijua. Nikasema sikilizeni, nahitaji kuongea na bosi wenu. Ah, vipi una appointment naye? Nikasema kwa hiyo mnahisi kwamba mimi naweza nikaja mpaka hapa sina appointment na bosi wenu? Ah, samahani mkuu, basi karibu karibu. Kwa kweli wakanifungulia geti, mimi nikaingiza pale gari ndani. Nikashuka pale. Nikaanza kuelekea mpaka ndani. Yaani hata hodi sikupiga, na uzuri wala hata kufunga mlango na kufungua sana. Jamii na walinzi nje. Kwa mimi nikawa nimeingia nikamkuta pale yuko sebleni, alikuwa yuko na laptop yake pale. Hapo pembeni kulikuwa kuna wine, anakunywa wine. Jamaa alivyoniona kwanza alishtuka. Akasema, ah, kiongozi karibu bwana. Nikamwambia nimekaribia mzee. Vipi? Ah, poa kaka, karibu bwana. Mbona mkuja ghafla ghafla? Nikamwambia sikiliza. Uone kwa nini nimekuja ghafla? Nakuuliza unahisi kwa nini nimekuja ghafla? Nikamwambia sikiliza mzee. Unataka kuishi kwenye hii dunia au umechoka unahitaji kufa? Ah, kwani imekuwaje kaka? Nikamwambia wewe uona tembea na Jemima, si ndio? Nilipompiga ili swali nikaona Gmax kakaa kimya. Kakaa kimya. Nikamwambia nakuuliza tena. Unatembea na Jemima, si ndio? Ah, ya. Ya. Jemima mimi mbona mwanamke wangu wa muda mrefu tu bro. Ah, mwanamke wako wa muda mrefu? Jemima mimi mwanamke wangu wa muda mrefu, na mimi nilishangaa alivyokupost wewe Instagram. Ila mimi na Jemima huwa tunagombanaga tunarudiana. Mimi Jemima ni demu wangu. Nikamwambia sikiliza Gmax. Nisikilize kwa makini kaka. Nakwambia kwa wema tu. Unaiona hii sura hapa? Ni sura yangu ya upole. Ila mimi na roho mbaya mno.
Na roho mbaya kweli kweli na haijawahi kutokea. Sijui unanielewa? Sasa nisikilize Gmax. Achana na Jemima moja kwa moja. Si unasema alikuwa demu wako? Mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana. Sasa nasema hivi, achana naye moja kwa moja. Nitakuua bro. Narudia tena, nitakuua. Gmax, nitakuua. Yaani nikishakuwa haitojulikana kokote pale. Na kupoteza. Na hata kama ikijulikana hakuna kunishika. Nadhani unalijua hilo. Oho. Sikiliza dogo. Tustaniane. Hapo sasa msikilizaji, nikatoa na silaha yangu. Sio ile napuliza puliza kana nafutafuta vumbi hivi. Ah! Jamaa kuona nimetoa bastola. Ah. Sawa kaka. Nimekuelewa bro. Mimi nitaachana na Jemima, nitaachana naye. Hapo mimi sikuongea tena. Nikanyanyuka nikaondoka zangu. Hapo sasa nikaenda kwa Jemima, asinichanganye na yeye. Hapa achwi mtu. Fika pale nikagonga mlango. Niombeni ukweli msikilizaji, mimi niligoma kuachika. Niligoma kuachika. Nampenda mwenzenu, nampenda mno Jemima, nampenda. Basi nikafika pale kwa Jemima, nikaanza kugonga mlango. Tikisa kweli kweli kwa nguvu. Hapo nishachukia. Yaani kama ningekuwa navuta msuba ningevuta zipande kichwani zikae vizuri. Kwani tuachane hata siku tatu bado? Anapost yuko na mwanaume mwingine. Hau, ye mpumbavu nini? Ananichukuliaje mimi? Basi nilipogonga pale mlango kwa nguvu, Jemima akatoka. Unataka nini? Kwanza nikamkamata mkono pa, nikamsukumia kwa ndani huko. Alipoingia ndani kwake nikamsukuma tena mpaka kwenye kiti. Hapo nilikuwa na hasira. Nikamwambia sikiliza Jemima, kula yako mjini, ishi yako mjini, matumizi yako mjini, kila kitu kinanitegemea mimi. Nimekuspoil vingapi? Wewe leo unanichukuliaje mimi? Nakuuliza Jemima, wewe unanichukuliaje? Jemima, tumegombana kidogo tu, unakwenda kumposti mwanaume mwingine, unakwenda kumposti bwana wako. Wewe unanichukuliaje kwamba mimi ni mjinga? Ah. Nimeelewa sasa. Nimeelewa kwa nini Gmax kanitumia SMS ya kuniambia kwamba hanitaki. Kumbe ni wewe mshenzi ndio umefanya yote haya, mbwa kabisa wewe. Jemima. Jemima. Jemima, wewe ni wangu tu. Unaelewa? Wewe ni wangu tu. Sasa sio Gmax tu peke yake. Nitamzuia takataka yeyote atakayekuwa karibu na wewe. Mbwa wewe. Na nitakuua. Kama sio kukuua wewe, nitaua takataka yote itakayokuwa karibu na wewe. Sasa siku niwaone na huyo Gmax. I say, Jemima, nakuahidi nitakuletea kichwa cha bwanako hapa hapa, mshenzi mkubwa wewe. Nyie, Jemima alibaki kimya. Hapo naye anatweta, ana hasira kweli kweli. Mimi kasepa. I say, nakumbuka ilipita wiki nimenuniana na Jemima kabisa kabisa. Yaani kati yetu hakuna ambaye alikuwa anamtafuta mwenzie, na mimi niliamua kumpa muda kwanza ashushe zile hasira zake, na wala sio kwamba nilikuwa nimemwacha. Huku nyumbani sasa, huyu Yusra ndo mbishi sijapata kuona. Yaani ni mbishi huyu mdada nyinyi. Nikirudi nyumbani nakuta chakula eti nile. Huyu dada alikuwa ni mshenzi nyie. Mimi sikuwa namzingatia Yusra kwa lolote lile. Yaani kwa lolote kabisa kabisa. Yaani kama vile nilikuwa siishi ndani na mtu. Yaani humu ndani kama vile nilikuwa siishi na mtu kabisa. Sijawahi kula chakula chake hata siku moja. Ila akiniona kila siku ananisalimia. Na namtukana vibaya mno ya kwamba sitaki salamu zake.
Ila akiniona lazima atanisalimia. Na kwa muda wote huo mimi sikuwahi kuuona mwili wa Yusra. Na waambieni ukweli, sikuwahi kuuona mwili wa Yusra. Nilikuwa namshangaa mpaka ndani na yaani mpaka akiwa ndani yeye mwenyewe tu anabaki ndani mwenyewe, anavaa majuba yale makubwa makubwa. Kwa kuwa simpendi Yusra, sikuwa namfuatilia kabisa. Yaani alikuwa anivutia hata kidogo, moyo wangu haushtuki. Raha ya mwanamke ukimwona bwana chololo isimame ishtuke, mtu uwe kidogo unamvuta naye. Ukimwona hivi, mwanaume pekee ambaye akiona mwanamke wala hata shtuki ni Ankojay Simulizi. Yule jamaa anashtuka akiona mashabiki zake, akiwaona hivi, mwili unamsisimka, mambo yanakuwa lele lele. Sasa raha ya mwanaume ukimwona mwanamke ushtuke, lakini mimi nilikuwa nikimwona huyu sishtuki. Yaani nilikuwa nahisi kama vile naishi na mwanaume mwenzangu humu ndani. Sikuwa namfuatilia kwa chochote. Ambacho mimi nilikuwa namzingatia Yusra ni kumwekea chakula tu ndani. Yaani ahakikisha anakula, anapika, yaani asiwe na njaa. Tena nilikuwa namwagizia yule sarungi ampelekee chakula, mahitaji kisha apeleke, haiko kwenye friji. Ila mimi kama mimi sijawahi hata kumpa mia yangu mbovu. Na sielewi lolote kumuhusu Yusra, na ndio ilikuwa hivyo. Japokuwa naishi naye nyumba moja. Basi bwana, ikapita kama mwezi, mimi na Yusra ndani ya hii nyumba. Maisha yetu ndio ilikuwa hayo. Nje watu wanajua tuna ndoa, lakini ndani sisi hatukuwa na ndoa. Sikuwa na mjali Yusra kwa chochote. Sikuwa nampa hata senti yangu 100. Zaidi tu chakula ndo kilikuwa kinaenda nyumbani. Na sikuwa na story naye yoyote. Na hata yeye niliona kabisa alikuwa ananiogopa sana. Hakuwa huru na mimi hata kidogo. So hata kama alikuwa na shida zake binafsi, mimi sikuwa na mjali. Na ubaya zaidi, Yusra hakuwa na rafiki. Hakuwa na mtu wa kumwambia zaidi yangu mimi, na mimi akawa naogopa kunishirikisha mambo yake. Kwa mimi nilichokuwa nakifanya ni kuweka vyakula tu ndani. Hata siku moja sijawahi kuwa na muda na Yusra mimi, nasema ule kweli. Narudi ninavyotaka mimi. Na hata kama nikirudi saa 7 usiku nitamkuta yuko sebleni ananisubiri. Eti huwa nyi waga ananikwaza nyi huyu mwanamke. Ananiudhi. Na salamu zake hizi anazonisalimiaga sasa. Nishamtukana. Ndo yani nikishafika pale anasali, yani nikimkashifu ndo anapandaga chumbani kwake anaenda kulala. Yusra alikuwa anatumia simu mbaya. Sijapata kuona huyu mwanamke. Tena kiswaswadu. Yaani kale kasimu kadogo. Lakini mimi sikuwahi kujali chochote kumhusu yeye. Hata nguo nahisi alikuwa na nguo chache sana, ila sikuwa na muda naye. Yaani kifupi mimi sikuwahi kuwajibika kwake kama mume hata siku moja. Yaani simpendi kinoma noma huyu binti. Basi tu. Hapo bado mimi na Jemima tulikuwa tumezinguana. Sio kwamba Jemima ndo alikuwa amerudi kwangu, mimi na Jemima bado kuna msuguano mkali. Ila nilishamwambia Jemima, nikikukuta na mwanaume mwingine na kuchinja. Hangaika sasa uone. Kwa sasa tukawa tumekaushiana mimi na Jemima. Ila mimi bado namfikiria sana Jemima. Ni kama vile nilikuwa nimempa muda, kama break time kidogo. Sasa bwana, nakumbuka hiyo siku nimerudi nyumbani, yalikuwa ni majira ya saa 5 za usiku. Huwa nachelewa sana kurudi. Mara nyingi nakuaga niko klabu. Yaani namfanya vitimbi yule mwanamke ndani atoke aombe talaka nimpe, lakini mwanamke sugu aliombi hata talaka. Sasa bwana, hiyo siku nimechelewa home kurudi kwa saa 5 usiku. Kama nilivyokuambia, mara nyingi nakuaga niko klabu na mshikaji wangu Roshi, yule rafiki yangu. Mimi sio mpenzi sana wa bia, lakini nashtuaga 1 2 3 kupunguza mawazo, kwa sababu kuna muda mawazo huwa yananizidiaga. Basi bwana, nikiwa sina hili wala lile, naingia sasa ndani kwangu, nakutana na bi mkubwa yuko sebleni. Yaani mamangu mimi mzazi yuko sebleni pale, anaongea na Yusra. Sasa basi, Yusra kama kawaida yake alivyoniona akanisogelea, akanisalimia kwa heshima, na nilikuwa nimebeba begi. Yusra akanipokea lile begi. Miswafichi, hii ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza mimi kuitikia salamu ya Yusra. Na nilitikia kwa sababu mama alikuwa yuko pale. Kwa hiyo ilibidi nimwatie mama kwamba mimi niko sawa na Yusra, kwamba ndoa yangu naifurahia. Kwa Yusra alivyonisalimia, Kwa mara ya kwanza nikamuitikia salamu yake. Alafu nikamwacha nipokee begi langu. Nikajua hapa nikijitia ujeuri hapa bi mkubwa yupo na hata kiwasha. Basi nikakausha kimya. Nikamsogelea mama nikamsalimia. Mama akanitikia na kisha akamuuliza Yusra kwamba Yusra mwanangu, hivi huyu mumeo ndo kila siku anarudi nyumbani muda huu wa usiku? Ah, mama hapana. Ni leo tu mume wangu amechelewa na alinitumia message kwamba kuna foleni sana njiani. He. Maskini Yusra alidanganya bwana. Na alidanganya kwa ajili ya kuniprotect, Kiingereza hiki. Alidanganya kwa mama kwa ajili ya kuweza kunilinda mimi kwa bi mkubwa. Wakati hata namba zake sina. Yaani sina namba za mke wangu nyie. Lakini Yusra alinitetea kwa bi mkubwa. Wakati mimi siku nyingine sirudi kabisa hata nyumbani kwenyewe. Hapo mama ndo akasema, aha, sawa, nilizani huyu mwenzio ndo anachelewaga hivi kila siku usiku. Hapana mama, mume wangu mimi anawahi sana kurudi. Hapo nikamwona sasa Yusra anaelekea chumbani kwangu, ananipelekea begi. Nyi Yusra hajawahi kuingia chumbani kwangu hata siku moja. Leo hii ilibidi nikaushe, nikamwona yule Yusra anaenda chumbani kwangu anaingia. Hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona Yusra anaingia ndani kwangu, na hajawahi tangu tufunge ndoa mimi na Yusra. Na mimi hapo sasa ndo nikaenda chumbani nikaingia ndani. Nilipoingia kule nikamkuta ananiwekea begi ndani ya kabati. Nikamwambia we. We mpumbavu nini? We kwa nini hujanishtua kama mama amekuja hapa nyumbani? Kwa nini hujaniambia ili niwahi kurudi? Samahani mme wangu, nilihisi nitakuudhi. We, leta begi, leta begi langu, leta begi, toka, toka, toka chumbani. Alafu we, subiri, subiri. Ole wako. Ole wako mama ajue lolote. Ole wako mama ajue tunavyoishi humu ndani. Yusra nitakuzabua. Sijawahi kukupiga, nitakupiga nimekwambia. Ai, toka. Afu tabasamu, tabasamu, tabasamu kwanza. Ai, nenda, nenda. We, njoo, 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 njoo. Hebu niambie kwamba huwezi kuongea chochote kwa mama. Siwezi kusema chochote mme wangu. We bwana, we, nani mme wako? Toka, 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 toka bana. Nakubembeleza kidogo unaanza kuniita mimi mmeo. Sasa hapo haraka maskini ya Mungu binti watu akatoka. Mimi hapo nikaingia bafuni, nikaoga, nikabadili nguo sasa. Ndio nikatoka sasa sebuleni. Nilipotoka sebuleni nikaenda kukaa na mama. Sasa hapo Yusra nahisi alikuwa anatengeneza chakula jikoni. Basi mama akaniuliza, hivi we Munir wewe huwa unawekaga muda na mke wako kweli? Unatenga muda wa mkeo kweli? Ndio mama. Mimi na mke wangu natenga muda mama, na mara nyingi nikirudi kama hivi usiku nachukua simu yangu naingia YouTube naandika Ankojay Simulizi na play pale simulizi tukiwa tuko kitandani tunasikiliza simulizi, kwa sababu Yusra muda mwingi anapenda sana kusikiliza simulizi za Ankojay. Hivyo unanielewa nachokuuliza wewe mtoto? Mimi nakwambia unatenga muda na mke wako, wewe unaniambia mambo ya masimulizi. Kwa maana hiyo huyo Ankojay ndo anatenga muda wake wa masimulizi kwa ajili ya mke wako, si ndio? Na kuuliza unatenga muda wako wewe kama mwanaume kwa mkeo? Mama. Huwa nakuaga naye pamoja tu sana tu mama. Na mtuaga out nini, tunatoka toka out tunatembea mama. Mbona mke wako anavaa nguo ambazo ametoka nazo kwangu? Ina maana wewe unashindwa kwenda kumnunulia nguo mkeo, kumnunulia nguo nzuri nzuri za kuvutia, akaonekana kuwa huyu ni mke wa Munir, mtoto wa tajiri mkubwa. Ni kweli mke wako anapenda kuvaa haya mabaibui muda wote? Kwamba wewe unashindwa kumpeleka akachagua nguo zile baibui za pesa ndefu, zile nzuri nzuri kabisa. Kwa nini unamwacha anashinda hivi?
Unajua mama, mke wangu mimi hata kama nikimnunulia nguo nzuri anasemaga hawezi kuvaa, zinamwasha. We Muniri, kwa nguo mpya yeye zinamwasha, si ndio? Haya, ile simu gani ile anayotumia? Muniri, we ni tajiri, nakuuliza mke wako anatumia simu gani? Ina maana wewe mwanangu unashindwa kumnunulia mke wako simu ya kueleweka kweli? Unashindwa kumnunulia hao masimu makubwa makubwa? We mbona unatumia? Unajua mama, nani? Nani? Huyu Jemima Jemima tena, si ndio? Samani mama, yani Yusra aliniambia kwamba yeye kutumia simu kubwa hawezi. Kwa hiyo lakini mimi nitamnunulia mama. Unajua mi tu bado sijatulia mama, nitamnunulia. Alafu mama, kumbuka kwenye ndoa yangu mimi na Yusra ndo kwanza tuna mwezi. Kwa hiyo niko busy busy biashara zangu mama, unaelewa. So sijapata muda hata wa kumtoa auti. We Muniri, mbona unajichanganya wewe? Wewe si unaniambia unamtoaga auti mwenzio? Yani nisikilize. Nikija tena hapa nisiuone huu upuuzi unaonieleza leo. Nadhani unanielewa vizuri sana Muniri. Yaani mtu kama wewe mwanangu, Alafu kisha mke wako anakuwa kama hivi. Ni ya kweli kweli hayo? Aise, sitaki hii kitu ijirudie tena. Nadhani unanielewa Munir. Ndio mama. Ndio mama, nakuelewa. Hapo sasa Yusra akarudi hapa sebuleni. Akasema chakula tayari, na wakaribisha mezani. Hapo mama akaniambia haya, twende ukapate chakula cha mwenzio. Aise, sikuwa na jinsi, ilibidi ninyanyuke kuelekea mezani kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Basi tukafika pale mezani, Yusra alianza kunipakulia mimi kwanza chakula na kisha akampakulia mama na akajipakulia yeye mwenyewe. Kwa mara ya kwanza msikilizaji, ndo nilikuwa nakula chakula alichokipika mke wangu. Mpaka na mimi nimetamka mke wangu. Ndo nakula kwa mara ya kwanza chakula alichokipika Yusra. I say, Yusra anajua kupika nye. Mimi tangu tunakula nyumbani, yeye ndo alikuwa anapika. So katika swala la kupika Yusra anajua sana kwenye hili. Yaani chakula chake ni kitamu haswa. Basi tukawa tunakula huku tunaongea mawili matatu. Mama akasema, we Yusra, hivi mumeo huyu hakukwazi, hana maudhi maudhi kwenye ndoa yako au kitu chochote kile anakufanyia kibaya? Mama, sasa ndo maongezi gani hayo mama ya kuongea wakati tunakula? Lakini mama, wewe, kwani nimekuuliza wewe mimi? Nimemuuliza mkwe wangu hapa Yusra. Eti Yusra, huyu mwenzio hana makwazo kwako? Hakuna shida mama, sisi tuko vizuri tu. Aha, sawa kama hakuna shida. Na akikufanyia chochote kibaya, hebu niambie, mimi ndo mama yake. Na nishamwambia akupeleke shopping ya nguo, akubadilishie na simu. Sawa mama, asante. Hivi anakupaga hata pesa kweli ya matumizi? Maana wewe una familia yako na inakutegemea huko nyumbani. Lazima huyu akupe pesa. Na wewe utimize majukumu huko kwenu. We Muniri, huyu si mke wako? Ndio mama. Unampaga hela, maana hela anatoa wapi sasa? Mama, mme wangu ananipaga mama, ananipaga hela. Yaani kwa wiki ananiletea kila kitu ninachokihitaji. Nye, hapo kila anachoulizwa Yusra, kila mama anachokiuliza alikuwa anajibiwa uongo mtupu. Mimi sijawahi kumpa hata 100 Yusra, sijawahi. Basi baada ya chakula mama akasema sasa mimi nataka kulala. Kweli Yusra akampeleka mama katika chumba kingine kizuri tu, na kisha akatoka kule akawa sasa anaelekea chumbani kwake. Mimi nikamdaka mkono. Njiani tu kabla hajafika chumbani kwake Yusra nikamdaka mkono pap.
Sasa anataka kalale wapi wakati mama mwenyewe kalala humu ndani? Asubuhi mama akianza kuamka tunatoka vyumba tofauti inakuwaje? Nikapandisha naye mpaka chumbani kwangu. Yusra akaniambia unaniumiza mkono. Ni kweli nilikuwa nimemshika kwa nguvu sana mkono wake, nilikuwa nimembinya kweli kweli, nikamwachia. Maana nilikuwa nimemshika kwa nguvu. Nikamwambia sikiliza wewe. Leo unalala humu chumbani mwangu mpaka siku ambayo mama ataondoka. Wewe unataka ukalale kule chumbani kwako, unataka mama aelewe nini? Kwa unataka kufungua kodi mama ajue vile ambavyo tunaishi. Sawa mme wangu nisame. Wewe. Niite mme wako nikiwa na mama tu. Tukiwa wenyewe sitaki kulisikia hilo jina. Usijifanye unasahau. Usijifanye unasahau. Oho. Sikiliza. Leo tu mama kalala hapa. Akiondoka kesho na wewe unasepa. Sijui unanielewa? Ndio. Basi hapo nikamwacha chumbani amekaa. Sijui hata alikuwa anawaza nini maskini ya Mungu. Mimi nikaingia bafuni kwenda kuoga nikatoka sasa. Nikamwambia wewe, mbona niangalia sana? Hebu kaoge ndio uje kulala kitandani kwangu. Sawa. Hapo mimi nikavuta taulo safi, nikamrushia lile taulo. Nikamwambia tumia hilo taulo. Na kesho silitaki kulitumia tena ili taulo chumbani mwangu. Nenda kalitumia chumbani kwako. Sawa. Kweli yeye akaingia na nguo zake bafuni. Zingine alikuwa kashika mkononi. Na hisi ule muda ambao mimi naoga, alienda kubeba nguo zake zingine na ile taulo pia. Unajua nilimshangaa sana huyu mwanamke. Yaani kwa haya mambo yake anayofanya fanya. Wakati Jemima angeshasaula hapa nguo mbele yangu, yeye anaenda kuvulia nguo toilet. Ah, fresh. Nikatulia zangu kitandani, kichwa kina mawazo vibaya, mimi hata sielewi maisha yangu yanavyoenda. Nikavuta pale simu, nikawa sasa nimeingia kwenye akaunti ya Jemima. Kucheki hivi kweli bwana alikuwa ameni unblock. Nikapita page yake Jemima. Picha zake aisee. Ah, Jemima nyie mkali nyie. Picha zinavutia, picha zinashawishi, picha zinatamanisha. Mtoto anavaa nguo, kishundu kinaonekana, mtoto mwili mwili, paja hilo. Nikapitia peji yake Jemima, nikaipitia. Basi baada ya muda Yusra akatoka sasa kule toilet kama kawaida yake, kavaa baibui, tena libaibui kubwa na juba juu. Eti ndo anataka kuja kulala. Hi? Unajua kwanza nikamind, nikamwambia wewe. Wewe. Kwa hiyo hata chumbani kwako ndo unalalaga hivyo? Eh, ndio. Ah, kwa hiyo wewe uliambiwa ulale hivi na mume wako ndo ulivyofundwa hivi? Unavaa hijabu, unavaa baibui. Mungu wangu, mpaka soksi. Ha? Wewe mtoka Bongo au? Nakuuliza wewe. Kwa hiyo wewe uliambiwa unaolewa ukalale na mumeo na mabwanga hayo. Hi? Wewe usinitobole, usinikodole macho bwana wewe. Hebu nitoke, toka. Toka na hiyo mingo yako bwana wewe. Sikiliza. Hapa rudi umevaa taulo tu. Fanya haraka. Ha? Hi? Wana wengine jau. Kweli huyu binti maskini Mungu akanyanyuka bila hata kubisha. Nye, kaenda kuvulia nguo chooni. Chooni kaenda kuvua nguo. Basi Yusra alivyoingia huko msalani, alikaa kweli kweli huko msalani msikilizaji. Nikajua tu huyu anajifikiria kutoka. Hapo sikaingia na taulo tu, kwa huenda akawa anajifikiria anatokaje tokaje. Na hisi ndo kashazoea manguo yake makubwa yale. Na mimi nikatulia tu nganga kitandani pale namngoja nione anatoka atakuwa amevaa taulo au anatoka inakuwaje. Maana wanawake wanaolala na madela huwa tunawasema kwamba kuna mtu anaenda kumsuta ndotoni. Sasa analala majuba na maushungi, ni kwamba anakwenda kuonana nani? Anaenda kuonana na Mwenyezi Mungu ndotoni au vipi? Sasa nikakaa kitandani nikawa nasubiri nione iko anachokifichaga iko kwanza nikione. Maana mwanamke muda wote manguo manguo tu. Yaani muda wote akitembea hivi manguo yale hivi. Wa yanabuluzika wa.
Anaboa, yani mpaka kitandani akawa anapanda nayo. Wa. Nikilala vibaya akileta mkono hivi akinifunika sipumui. Asubuhi naamka nimekufa. Kwa hiyo nikakaa pale kitandani namsubiri. Hata simshtui, nikajua tu chooni kule hawezi kukaa muda mrefu. Nikatulia tu. Sikumuuliza kwa nini atoki, namsubiri. Nilichokuwa nakijua atatoka tu kule chooni. Hawezi kulala chooni. Na mimi nikavuta simu yangu pale, nikaa niko busy na simu yangu na peruzi. Naingia YouTube, naandika Ankojay Simulizi pale. Natoka naingia TikTok, namkuta pale Ankojay live. Nazugazuga ili atoke kule chooni. Ikapita kama lisaa kudadeki. Ngoma iko chooni. Anyi kuna wanawake wa ajabu kwenye hii dunia. Hata wasichana wenye usichana wao hawagi hivi. Basi nimetulia pale. Nikasikia mlango unafunguliwa. Ila nafungua, nilivyosikia ule mlango, kwa sababu nilikuwa niko busy na simu. Sasa inasikia mlango unafunguka chooni. Haraka. Na mimi nikageuka hivi kumtizama. Woo! Mungu wangu, Mungu wangu. Hey. Hey. Mungu anaumba, Mungu anayekata kata maumbo, Mungu anachora, Mungu. Ah! Anyi kuna wanawake mimi nakwambia. Yaani msikilizaji, kiukweli kabisa, enda zungumza ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi na pesa zangu zote nishakutana na wanawake wazuri sana tu, ila kwa Yusra, ila kwa Yusra aisee, ilikuwa ni kiboko. Kwanza picha linaanza, lile taulo lile la Yusra alilolifunga hapa kwenye kifua chake hapa, lile taulo lilikuwa ni fupi sana kwake, yani likaacha mapaja yake yote wazi. Ha! Yusra ana mapaja meupe, sitaki kuwaambia. Hapo katikati sasa, Yusra jamani ana zigo sio la kawaida, kafungasha, yani lile furushi la sifa. Kiuno chake kimebonyea hivi katikati, yani kimekatika hivi katikati vizuri mno, yani hata Hamisa Mobetto haoni ndani. Yani kiuno chake kilikuwa kimetenganisha sehemu ya juu na sehemu ya chini kwa ufasaha mkubwa mno. Hapo kifuani sasa kwa Yusra, Mungu wangu, taulo tu lenyewe alofunga ile taulo lilisimama. Imagine taulo linasimama hivi. Mtoto alikuwa na nywele, achana ile hijabu alikuwa anavaa, sikatoa, alikuwa na nywele. Muhindi huyu hapa, yani kama Mwarabu, kumbe Mnyaturu. Aisee, nilikubali maneno ya mama ya kwamba huyu mwanamke ni mzuri, afu mimi sikujua. Binti alivyokuwa na aibu sasa, anahangaika kulishusha lile taulo lake lile, yani analifanya hivi afunike. Wakati angeshakuwa mwanamke mwingine hapa angeshamanua mpaka mguu, ashanifanya za Kichina zile. Lakini binti watu anahangaika kulishusha ile taulo. Si ana shepu, kwa ile taulo kunyuma limebinuka hivi, limeachia hivi. Yaani kitaulo kijamfiti. Hamwezi kuamini. Mwanaume kwanza mpaka ni yani akili liama. Acheni nyie. Na mnajua wanaume jinsi tulivyokuwa wepesi kwenye kureact. Yaani dakika mbili tu nilishavurugwa kila kitu kwenye mwili wangu kabisa kabisa. Yaani kabisa. Hapo sasa na yeye huyu binti huyu Yusra akawa amesimama Bado anaendelea kukishusha kile kitaulo chake kishuke. Nikamwambia we, njoo. Njoo. Yusra akawa anasogea lakini kwa uoga, yani anasogea kama hataki. Wewe unaogopa nini? Kwani mimi natisha ama? Nimekwambia hebu njoo hapa bwana. Mimi si mume wako? Aya, njoo. Yaani kwa mara ya kwanza nilijikuta nakiri ya kwamba mimi mume wake na Yusra. Yusra akasogea pale akakaa kitandani. Ila alikaa kwa mbali kidogo, yani alikuwa amenipa distance. Wala hakuwa karibu yangu. Mimi nikamvuta mpaka karibu yangu. Nikamwambia sogea hapa. Nikamwambia Yusra, kumbe hivi ndo unavyovifichaga kwenye yale majuba yako, si ndio? Nakuuliza wewe, yale mabaibu yako, manguo yale ya ajabu ajabu unavaa makubwa makubwa. I say, Jemima ni mzuri sana tu. Ila kwa Yusra hapa, Jemima haingii hata mara 10,000. Nikiwaambia kwamba ni binti ambaye imekamilika kila idara, naombeni mnielewe. Nilichanganyikiwa kweli kweli. Yaani sijui niwaeleze vipi kuhusu huyu mwanamke ndio muweze kunielewa. Alikuwa ni mkali. Yaani kwa hao master wa kibongo bongo au kina Jemima au kina nani wanasubiri kwa udogo. Yaani mimi nawaambia ukweli, mpaka Jemima mwenyewe haingii. Labda yule Jemima umtoe photocopy mara buku. Nikamwambia Yusra, hebu nitazame kwanza, niangalie. Nyie mnadhani huyu binti alikuwa na uwezo hata kunitazama? Hawezi, maskini ya Mungu. Hata ile kuniangalia hawezi. Macho yake muda wote anaangalia tu chini, alikuwa na aibu. Anafanya fanya hivi vidole vyake hivi, anafanya fanya hivi. Aibu. Nikamuuliza Yusra, asa unaogopa nini? Mi hapa si mume wako, mi nimekuoa mume wako kabisa, si nimekuoa wewe? Kwenu wewe mimi si nimekulipia mahali, lakini Yusra, eh? Yusra akasema, Yaani aliitikia tu kwa kichwa kwamba ndio mimi ni mume wake. Nikamuuliza hivi, Yusra, we kwenu ulifundwa wewe kumhudumia mumeo kitandani, si ndio? Si ulifundwa wewe namna kumhudumia mwanaume wako kitandani eti? Alafu nisikilize Yusra, unajua muda mwingine si wanaume tunakuwaga tuna hasira, na kwa bahati mbaya mimi shetani tu ndo alinipitia. Lakini Yusra, wewe unaelewa, mimi mpaka nimekubali kukoa ni moyo wangu. Yaani achilia mbali na wazazi, lakini nyie nilikuwa naongea vitu ambavyo sivielewi. Yusra maskini ya Mungu anaitikisa tu hivi kichwa kwamba anakubaliana na kila kitu ambacho namwambia. Nikamwambia sasa sikiliza basi. Mimi mme wako wa ndoa Yusra, nakuomba basi leo unihudumie. Afu unajua Yusra, mimi nilikuwa nakumisi sana toka tumefunga ndoa saizi mwezi. Yusra, nihudumie basi. Kusema ule ukweli, mihanjam ilikuwa imeshanipanda. Nilivyomuona tu mtoto nikasema mimi leo nakula mzigo. Na kusema ule ukweli, na mimi sikutaka kuvunga kabisa. Mimi huyu mke wangu si nimeoa? Nilishindwa kukaza kusema ule ukweli. Yaani Yusra ni anavutia. Yusra ni anashawishi kweli kweli. Ni huyu demu ni pisi. Oya sio poa. Mtoto kavaa white. Ah! Sijui niwaelezaje. Toto limejazia. Yeye unatamani kama ulitafune ulile, yani ulimeze. Nyi Yusra. Ha, Yusra mzuri nyie. Mtoto mzuri, acheni. Ukweli nilichanganyikiwa. Nikamwangalia usoni. Ah, Yusra. Yusra ana aibu, hawezi kuniangalia maskini ya Mungu. Hiyo ndio anafumba macho bado ni aibu. Nikamshika pale kidevu. Nikamuinua kidevu taratibu kimahaba. Hapo namwangalia jicho lile, jicho zito, jicho, jicho, jicho. Kaza pale guys. Hello. Sasa nikashangaa, binti alikuwa muoga. Hakuwa kama anaonesha anaelewa lolote. Nikahisi kabisa huyu atakuwa hajawahi kudinywa. Nikaacha kwanza, nikamuuliza, "We bikra?" Ndio. Sijawahi kufanya hivi. Nyinyi mpaka sauti yake ilibadilika.
Sauti ile kama ya nyoka kumtoa pangoni. Mtoto huyu alivyokuwa mkali hivi alafu hajatumika. Nikajua huyu anajifunika sasa. Nikasababu anajifunika sana yale majuba yake, wahuni hawakujua kama iliyomo yamo yamefichwa. Huyu angekuwa anavaa kawaida kama Jemima, kimini skin tight, kitopu, kibega wazi huku, angekuwa ashachunda mpaka leo. Wangemshadadia, wangemshambulia mapema sana. Ile muda wote mashungi mashungi, mpaka ndani anavaa mashungi. Sasa nani aone kama kuna mambo mazuri ndani yake? Basi nikamdaka pale mdomo. Napiga pale mdomo. Naumia. Nikamtulia. Hata kujitoa hapo. Relax. Kwa mimi nikaona kumpunguzia ile maumivu na akili kusema kwamba ni mtamu, alafu si wafichi. Kweli ilikuwa ndo mara yake ya kwanza na mimi ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza nakutana na mwanamke mwenye usichana wake. Siku hiyo nikamtoa Yusra usichana wake, na ndo ilikuwa siku ya kwanza mimi nalala na mke wangu toka nifunge naye ndoa. Ndo nashiriki naye tendo, sio siri. Mimi nilienjoy sana. Mtoto ananukia, mtoto anavutia kila sehemu ya mwili wake. Nilikuwa nahitaji tu nishike. Sikwenda raundi moja, nilipiga kama tatu. Yaani binti tu mwenyewe anavutia. Nikimwagilia ya kwanza ngoma hiyo. Hapo Yusra alilalamika mno ya kwamba alikuwa anaumia mpaka akawa analia, ndo nikamwachia. Basi hata nilipomwacha bado akawa analia, maskini ya Mungu. Alafu damu kama zote. Nikajua huyu nifanye, nimemuumiza huyu. Nikamuinua. Kisha nikamwambia pole. Hapo na mimi sasa ndo nimekuja kuwa romantic. Akaniambia asante. Maskini hata kuniangalia alikuwa hawezi na wala hata kunisikiliza kabisa. Japo nilimtoa usichana wake kiroho mbaya, maana alikuwa anasema alikuwa anaumia, ila bado sikumsikiliza kabisa kwenye hili. Ila wala hakuninunia huyu binti. Basi nikamshika pale taratibu, kisha nikaingia naye bafuni, nikamuogesha. Nilipomuogesha hata kuniangalia hawezi. Muda wote yeye anainama tu. Mimi nielewa kwa sababu ni mgeni kwenye hii michezo na vile siishi naye friendly, basi ndo maana inakuwa hivi. Maana mimi udemu muda wa kucheka naye mimi nilikuwa sina. Na nakuaga naye mbali sana. Ni leo tu ndo nimeuona mwili wake, ndo nikashindwa hata kujikaza, nimekuta nimetembea naye. Basi nikamkanda pale na maji ya moto vizuri, maana alikuwa analia, ananiambia anaumia sana. Nikamsaidia pale kumkanda na kisha nikarudi naye chumbani. Tuliporudi chumbani nikamtolea taulo refu tu hivi la kuendana sasa na figa yake. Nikamwambia vaa ile. Hapo ndo akajifunga lile taulo. Na kisha nikamwambia hebu pumzika sasa. Asante. Usiku mwema mme wangu. Nikamwambia sawa. Yaani nikaitikia ile mme wangu kiroho safi kabisa. Lakini bado moyo mimi haukuwa umefunguka kwa huyu binti. Japo nimemtoa usichana wake. Mimi sijui Jemima ameniroga. Sielewi. Nimemdinya sawa, lakini sio kusema kwamba ndo nampenda ile. Sio kwamba ndo nampenda moja kwa moja Yusra. Hapana. Sio kwamba ndo ila kuna bondi fulani hivi nafikiri mimi na Yusra hii siku tuliiweka. Basi Yusra akavuta pale shuka akageukia upande wa pili, na mimi nikavuta shuka langu nikageukia upande wangu. Basi tukalala hivyo. Nilikuja kushtuka mida ya saa 11 alfajiri. Nilimwona Yusra alikuwa na swali. Nilielewa Yusra ni mwanamke mwenye dini sana. Nikamwangalia sana huyu mwanamke. Alipomaliza kuswali, Yusra hakurudi kitandani. Nikamwona katoka nje ya chumba. Mimi nikavuta pale shuka nikalala kabisa. Akaja kuniamsha saa 12:30 hivi. Akaniambia, mume wangu, ni muda wa kujiandaa kwenda kazini sasa. Nyie, Yusra bwana anapenda sana kuniita mume wangu, licha ya kwamba nilikuwa namkataza sana. Tena kuna muda nilikuwa namkashifu kabisa, namtukana kabisa. Kuna muda mpaka namtishia kumpiga, ila hajawahi kuacha kuniita mimi mume wake hata siku moja. Basi kwa kweli siku alinipa utamu, sikumfokea wala nini aliponiita mimi mume wake. Nikamwacha tu vile vile alivyoniita, niliinuka nikaenda zangu kuoga. Nilipotoka nilikuta pale kashaniandalia nguo za kuvaa. Ila mimi sikuzitaka hizo alizoniandalia yeye. Kwa nikarudi kabatini nikavaa pale nguo nyingine kabisa ambazo mimi nilikuwa nazitaka kwa hiyo siku. Kisha ndo nikatoka nje. Nilivyoona tu nimevaa, yani yeye alivyoona tu nimevaa nguo zingine sio zile ambazo yeye alikuwa ameniandalia, nikaona kabisa akapata huzuni. Mimi nikakausha kama vile sijaona. Kama vile sijaona kuwa amehuzunika, na moja kwa moja mimi nikakaribia pale mezani nikamkuta tayari mama alikuwa ameshaanza kunywa chai, na mimi nikakaa.
Yusra akaja pale kisha akatenga chai, akaniambia karibu chai mume wangu. Nikamwambia asante. Mbele ya mama tena. Nigome. Yatakuwa makubwa. Mamangu wenyewe mnamjua, hanaga dogo. Basi nikaitikia pale fresh, nikanywa ile chai vizuri tu huku nikiongea na mamangu, na chai ilikuwa ni nzuri mno na nilienjoy kila kitu chake pale. Yusra kupika najua kusema kweli. Basi baada ya chai nikamwaga mama. Sasa nikamwambia bwana mama, mimi naelekea kazini leo, kuna meeting kubwa sana, so natakiwa kuweza kuwahi. Mama, mimi naomba nikuache. Mama akaniambia ukirudi mimi hautaweza kunikuta, narudi kwangu. Nilitaka tu kuja kuwaona tu ya kwamba mnaishije na nimefurahi mnaishi vizuri. Nikamwambia sawa mama, nashukuru sana. Nashukuru kwa kuja mama kutuona. Haya, nadhani unakumbuka Muniri nilichokuambia kuhusu huyu mke wako. Sasa shauri lako. Nikamwambia mama nakumbuka kila kitu, hakuna shida mama. Haya sawa. Basi mimi nikaaga nikasepa zangu kazini. Sasa nikiwa niko njiani na drive gari kuelekea kazini, ikaingia message katika simu yangu. Ile message nilipokuja kuifungua nikakuta ni message ambayo imeandikwa, kazi njema mme wangu, Allah akujaze baraka tele huko uendapo. Nikajua tu huyu ni Yusra, na namba yangu sijui kaipata wapi, maana hakuwa ananitafuta mimi nyuma. Yaani hapo nyuma hakuwaga ananitafuta, ila tu nikajua itakuwa kachukua kwa mama. Nikaikaushia ile message na wala hata sikumjibu. Nilifanya kama vile sijaiona. Basi nikaingia zangu kazini kwa ajili ya kuendelea na kazi zangu. Nikiwa niko busy na majukumu yangu ya kikazi, naona Yusra akatuma tena message nyingine. Yusra akawa ameandika, mme wangu, natamani kila siku tuishi kama jana mme wangu. Hata kama mama asipokuwepo, uwe tu tunakula nyumbani na kulala na kuamka pamoja mme wangu. Naomba leo usichelewe kurudi nyumbani. Nikaona huyu anataka kunizoea huyu. Kwanza nikachukia kinoma noma. Nikaona kama ananizoea huyu. Kwanza nani kampa namba yangu? Maana huu ni usumbufu sasa anaoniletea. Aisee, nikampigia simu muda huo huo. Akapokea haraka mno. Akaniambia salamu aleikum mume wangu. Nikamwambia Yusra, namba yangu umepata wapi? Hapo msikilizaji, sikutaka hata kuitikia ile salamu yake. Akaniambia nimechukua katika simu ya mama. Nikamwambia kwa hiyo ndo umeambiwa wewe unanitumia message muda wote. Haujui kwamba mimi niko kazini? Uone kama unanichanganya na message yako ya kipumbavu pumbavu, wewe hulijui hilo ama? Mume wangu nisamee, sitarudia. Hapo nikasonya afu nikakata na simu. Nini? Nikaendelea na majukumu yangu kazi. Nikawa busy na kazi. Basi nikawa niko busy kweli kweli. Sinaona namba ya Jemima bwana. Jemima ananipigia. Ai! Hey, ilikuwa ni chap chap kwa haraka. Nikapokea ile simu. Nikamwambia yes Jemima, yes Jemima. Na shida milioni 30, naomba unikopeshe nitakulipa. Kuna biashara zangu zimekwenda kidogo milama. Yes. Nikaona hapa hapa ndo pa kumpata Jemima. Nikamwambia oh, okay, sawa. Mpaka umeniomba mimi kwani bwanako hana pesa kukupa ama? Sasa atanipaje pesa wakati wewe umeenda umempiga marufuku kabisa sio na mimi? Unategemea mimi hela nitapata wapi? Sikiliza Jemima. Mimi ndo kila kitu kwako. Hebu njoo basi Kings Hotel Mikocheni saa 11 za jioni uje uchukue hiyo hela. Ha? Kwa kunisaidia mimi mpaka nije hotelini Munir? Au unataka huo msaada ni ulipe, sio maana yake? Kama hauji basi achana na mimi. Hapo msikilizaji, nilikuwa natikisa hivi kiberiti, lakini huko moyoni niliwaza anaweza sije kweli huyu. Kwa jinsi ambavyo nampenda Jemima, hata angetaka shilingi ngapi mimi ningempa. Tena bila hata ya masharti. Basi Jemima akasema, okay sawa nitakuja huo muda uliosema. Nikamwambia okay poa. Kisha sasa Jemima ndo akanikatia simu. I said alivyokata simu nilifurahi kinoma noma. Nikasema huyu lazima demu awe wangu kivyo vyote. Basi bwana, ikafika majira ya saa 10 hivi za jioni. Nilifunga pale kazi zangu zote, maana nilikuwa na kimuhemuhe cha kuonana na Jemima. Ishapita mwezi toka nizingwane naye. Basi haraka nikaelekea hapo King Hotel, maeneo ya Mikocheni. Nikachukua pale room nikaenda kupumzika sasa. Nikawa namngojea ndege wangu Jemima. Sasa ndo pale ambapo unamngojea Jemima, afu anakuja Yusra. Hey. Hii. Kweli bwana. Mida mida Jemima akanipigia simu. Akaniuliza, Munir, na kukuta chumba namba ngapi? Nikamwambia niko chumba namba fulani. Haikuchukua muda kweli Jemima akafika. Oya, Jemima alikuwa amepiga kigauni fulani hivi cha kumwaga, kapendeza. Alinivuruga unyi mtoto nyie. Niacheni tu. Akakaa katika sofa. Akaniambia nimekuja sasa. Naomba unisaidie hiyo pesa. Si uliniambia kwamba haunipi mpaka tuonane? Haya. Umeshaniona, naomba unisaidie hiyo pesa. Niondoke zangu. Kwanza nikamwangalia, afu nikamsogelea, nikamwambia sikiliza Jemima. Mimi nakupa pesa lakini kwa sharti. Kama utaweza nitakupa tena hata sasa hivi. Lakini kama utashindwa hilo sharti langu Jemima, sitaweza kukupatia hiyo pesa. Sharti gani hilo? Nimekumisi sana. Nimelimisi penzi lako sana. Naomba unipatie penzi lako. Jemima, please nakuomba. Nakuomba. Niko tu unachokitaka. Niko tu. Okay. Nyie, Jemima wala hatakuwa na shida. Akanisogelea pale, akanivua suruali yangu. Hapo Jemima ndipo anaponikosha. Nikatulia tuli nasikilizia tu tabu. Mipapasanyo ya ulimi nikawa naisikilizia. Nyie acheni kabisa. Kila mwanamke ana ladha yake. Hadi nilimisi nyiwe mwanamke bwana we. Alafu Jemima ashangai kwenye vitu kama hivi. Chap tu kwa. Sio mpaka mambo ya kuoneana naye. Vya nini? Bwana, Jemima anataka nikudinye. Iko tu eh. Kanivua suruali pa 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 pa. Kaianza kazi. Hatulipiana mno na huyu mwanamke. Nilipiana naye kweli kweli mpaka nikachanganyikiwa. Mtoto ananipa hajanipa siku nyingi kama mwezi. Nilimshikilia kweli kweli Jemima. Mtoto akakumbushia mpaka gari nilokuwa nimemwahidi. Mnakumbuka nilivyoenda kule Singida? Niliahidi kwamba nikirudi nitamnunulia Range. Akakumbushia hapa kwenye hizi burudani. Hapo kama kawaida Jemima anaujulia. Jemima akishaona unanogewa, ndio pale anafanya, afu anaitoa anakwambia, "He, utanunulia gari ununulie." Basi ndo Jemima bwana iweke bwana, nitakununulia bwana Jemima. Nini bwana? Nikamwambia nitakupa mama. Basi anairudisha tena. Ehe, utanijengea unijengee. Jemima, mambo madogo nakujengea mama. Tuliburudika bila Jemima. Tulikuja kuachana saa 6 usiku, niko hoi. Sikuwaza chochote kwa huo muda zaidi ya Jemima. Basi tukaenda kuoga kwa pamoja, na tulipotoka bafuni sasa nikaomba kuongea naye kwanza ili tuwekane sawa. Nikamwambia Jemima, unajua vile ambavyo nakupenda sana mama. Ina maana hulijui hilo Jemima kama mimi nakupenda. Mbona unanitesa? Jemima, unanijua kabisa kwamba mimi sio mwanaume wa kuhangaika kabisa. Au kuna siku ushai kunikuta mimi hata na message ya mwanamke mwingine? Hivi unadhani Jemima mimi siwezi kuwa na wengine? Jemima, mimi na hela. Ila mimi nimeamua kuwa mtulivu. Ni wanaume wachache sana wenye hela afu tunakuwaga watulivu Jemima. No Jemima. Mimi ni kwa sababu nakupenda wewe. Na bado mimi nakupenda sana mama. Please nakuomba unielewe. Ninayoipitia jua tu ni changamoto hizi Jemima. Mimi nimelazimishwa kumuoa yule mwanamke. Wazazi ndio wamenilazimisha, ila sio mimi. Mimi nakupenda wewe Jemima na unalijua hilo. Please tuyamalize haya. Nakuomba mama tuyamalize. Na nakuahidi baada hii miezi 6 mimi namwacha yule mwanamke Yusra. Kwa hiyo unataka mimi niwe side chick wako, niwe mchepuko wako? Ndio Jemima. Kwa hii miezi 6 tu. Kwa sababu mimi nakupenda sana. Mimi kukuacha wewe Jemima siwezi. Hilo mbona liko wazi mama? Nitakufikiria, nitakupa jibu. But mbona yule mkeo simjui? Nilizani atakuwa ni star labda mkubwa au mfanyabiashara mwenzio au mtu maarufu kama wewe. Imekuwaje? Na anatokea wapi? Maana ni mshamba mshamba, hajulikani, yani nisikilize Jemima, nisikilize. Yule mwanamke alikuwa ni mfanyakazi wetu tu wa ndani, house girl. Na ndio maana wameamua mimi nimuoe. He, umeoa house girl? He, makubwa. Na ujanja wako wote huo Munir, unaenda kuwa mfanyakazi wa ndani. Jemima wewe acha tu. Nimebuki pakubwa sana mimi Jemima. Ila ni wazazi. Wewe unadhani nafanyaje sasa?
Vipi sasa kama nitakukubalia mimi ni wa pembeni wako na mke wako akijua, je, haitoleta shida? Ah, yule mwanamke ni boya tu. Yule hana chochote mimi anachonieleza. Hana chochote kwanza anachokielewa. Ninavyokuambia sijawahi kumshika hata siku moja. Sijawahi mimi kumdinya yule mwanamke na hatutazamani. Sijui unanielewa? Sina hisia naye. Mimi nikikuona wewe tu Jemima peke yako ndo napandwa na mahanja Jemima. Hapo nilimpanga kweli kweli Jemima. Na si ndo wanaume. Unadhani niseme kwamba nimemdinya mwisho wa siku niharibu kwa Jemima? Haiwezekani. Kudadeki. Tabia zetu ndo tunazijua wenyewe. Basi Jemima akasema, ehe, unaishije na mwanamke mnakaribia miezi miwili sasa alafu unaniambia kwamba hujawahi kumshika wewe, unanidanganya Munir. Nikamwambia, sikudanganyi mama. Kwanza mpaka kulala tu tunalala kila mtu chumba chake. Mimi yule anivutii yule. Yule mwanamke Jemima. Kweli. Nikamwambia ndio mama, true. Siwezi kukudanganya Jemima. So nikimiss kulala na wewe tutakuwa pamoja. Anytime mama, tunalala na tunakunywa wala tusiwaze. Mimi hata wiki naweza nisionekane nyumbani bila hata shaka. Yule mwanamke mimi simpendi Jemima. Na wewe mwenyewe, sio wewe, yeye mwenyewe anajua na hasumbui lolote, anajua hapendwi. Sawa. Na kuhakikishia hilo Jemima. Hata leo tunalala hapa Jemima. Na kuomba tulale basi. Nimemisi sana mwenzio kulala na wewe. Nimekumisi mno Jemima. Sawa bebe, lakini bwana nipe kwanza hiyo milioni 30. Mimi kulala na wewe hata sio shida. Shida ije kwako tu kwa sababu wewe mume wa mtu. Ah, we bwana wewe, mimi sina shida. Mimi nikiwa kwako, mimi ni mumeo wewe, sio mume wa mtu. Okay baby. Basi bwana hapo nikamvuta mchumba, tukaendelea kula raha zetu. Hapo sikushika simu kabisa, yani sikuwa na habari nayo hiyo simu, niliweka silence kuepusha usumbufu kabisa. Nikajipinda na Jemima mpaka asubuhi. Asubuhi ya siku hiyo ilikuwa ni weekend. So niliamka saa 3 kabisa ndo nikawa nimeshika simu. Nilikuta message nyingi sana za Yusra alikuwa ametuma usiku. Akiniuliza uko wapi mme wangu? Mimi nakungoja silali. Oh, mbona urudi kipenzi? Nijibu kama upo salama. Oh, nakuombea mme wangu kwa kila ufanyalo ili uwahi kurudi nyumbani. Yaani alituma ma message, he. Nikaipotezea tu, sikujibu hata moja. Yaani nilifanya kama vile sikuyaona yale ma message yake. Nikarudi kitandani nikamkumbatia Jemima vizuri. Tukachapa usingizi vizuri tu. Tukaamka saa 7 mchana tukaenda kuoga na kisha Jemima akaagiza pale chakula. Basi tukaletewa msosi tukala na kisha mimi nikarudi naye tena kitandani. Nikaliamsha dude kweli kweli, nikaenjoy sana na mtoto mpaka mida ya jioni kabisa. Hapo ndo nikamuingizia Jemima pesa ndefu kuliko hata aliyoiomba. Nampenda sana nyinyi Jemima. Mnaelewa mimi ninavyokuwa chizi kwa huyu mwanamke. Nampenda mno na nampenda kweli kweli, sio masihara. Na nikiongea naye sasa Jemima najisikia amani. Kwa hiyo nikamwambia yote Jemima. Tukaekana sawa ili tuendelee na penzi letu mimi na Jemima. Na Jemima akakubali yeye awe mchepuko wangu wa pembeni japo kishingo upande, ila nilishamwahidi bado muda mchache tu mimi naenda kumpa talaka yule mwanamke niliyemoa. Maana mimi nampenda sana Jemima na tayari mzee alishaanza process za kunikabidhi kila kitu ili nimiliki mali zake. Basi usiku wa usiku huu mimi tena nikalala tena na Jemima hapo hapo. Kesho yake alfajiri ilikuwa Jumapili, ndo mimi na Jemima tukatoka pale hotelini. Nikamrudisha Jemima mpaka kwake, ila sikukaa tena kwake. Nikagana naye pale na kisha mimi sasa ndo nikarudi wapi? Nyumbani kwangu. Ile naingia tu nyumbani kwangu. Hamad bin Vu. Ha! Toba. Ewe msikilizaji, nini alichokutana nacho huyu jamaa? Kashalala nje siku mbili. Siku ya tatu anarudi. Ila anaingia tu nyumbani kwake pale. Mwamba yeye. Ebara bini loko simulia inaitwa Ankojay Simulizi, mzigo mtamu kutoka kwake Habiba mara moja. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4, mzigo mtamu wa kuitwa Munir.